Yoyo, habari zenyu bana. E bana, kikosi cha timu ya taifa ya Mali kimeitwa, au sio? Mali national team squad yao wameitangaza pale, lakini cha kusikitika na masikitiko makubwa ni kwamba Djigui Diarra, mchezaji ambaye anaonekana disiplini yake kuwa imeyumba kwa hizi siku kadhaa, hajaitwa kwenye timu ya taifa. Hii maana yake nini? Kwanza maana yake kuna wachezaji wa nafasi yake ambao wanafanya vizuri zaidi yake, hilo la kwanza. Pili, kufeli kwa timu yake kuvuka kwenye hatua ya group stage, maana yake pia kumemshusha na kuonekana kuwa mchezaji wa kawaida, lakini pia discipline yake imeonekana kuwa mbovu. Amekuwa ni mchezaji ambaye sasa hivi discipline yake inayumba kidogo. Sasa ni kwa nini wachezaji mara nyingi wanakuwa wanakasirishwa na vitu vidogo vidogo kwenye mpira? Sometime moja wanasema kuna wakati akili ikiwa inataka na mwili hautaki, ndio inatokea vitu situation kama hizo. Kwa hiyo Djigui Diarra ni dhahiri shari kwamba anafikia ukingoni. Djigui Diarra anafika mwisho wa uwezo wake, wa makali yake, wa utaalamu wake wa golini. Kwa hiyo watu jiandaeni kisaikolojia ambao mnamtegemea huyo, maana muda si mrefu anakoelekea ametoka kuanza kusukuma wachezaji kwenye kona, ataanza kuja kutoa mpaka penati, maana atadaka watu miguu. Shughuli yake imeisha. Sasa ni kwa nini wachezaji mara nyingi wanakuwa wanakasirishwa na vitu vidogo vidogo kwenye mpira? Sometime moja wanasema kuna wakati akili ikiwa inataka na mwili hautaki, ndio inatokea vitu situation kama hizo. Kwa hiyo Djigui Diarra ni dhahiri shari kwamba anafikia ukingoni. Djigui Diarra anafika mwisho wa uwezo wake, wa makali yake, wa utaalamu wake wa golini. Kwa hiyo watu jiandaeni kisaikolojia ambao mnamtegemea huyo, maana muda si mrefu anakoelekea ametoka kuanza kusukuma wachezaji kwenye kona, ataanza kuja kutoa mpaka penati, maana atadaka watu miguu. Shughuli yake imeisha.